أنا مدينة العلم وعلي بابها، أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة يأتيها من بابها، فليأتيها من بابها. هذا حديث قاله محمد يا علي، جاء به وهو حديث مسند يا علي. هذا حديث.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunawapeni hongera Waislamu wote duniani na hususan kiongozi na khalifa na imam wa Waislamu katika zama hizi, imamu wa 12, al-Imamu al-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hongera hizo kwa Waislamu na imamu wa zama ni kwa sababu ya tukio hili kubwa, tukio la kupelekwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Allahumma salli ala Muhammad, na kukabidhiwa mikoba ya utume. Na la pili ni tukio la ajabu, tukio la kisayansi, tukio la kiteknolojia, tukio la elimu ya juu. Matukio mawili, tukio la Israa na tukio la Miraj. Aya tuliyoisoma hatutoifasiri in deep, hatutotafsiri kwa undani, tutaitembea tu juu juu katika kuliangalia tukio la Israa na Miraj. Tukio la Israa na Miraj ni tukio la msafara wa usiku uliotokea kwa mtume wetu, kusafirishwa kwa usiku mmoja kutoka ardhi ya Makkah al-Mukarrama, Makka takatifu, mpaka kwenye ardhi ya Jerusalem, katika ardhi ya msikiti mtakatifu wa Baytul Muqaddas. Salmanul Farisi, mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamuuliza Mtume, ma huwa Awwalu masjidin wudia ala wajhi al-ard, ni msikiti upi wa kwanza uliojengwa duniani? Mtume akamwambia almasjidul haram. Thumma madha, alafu ni msikiti upi? Mtume akajibu Masjidul Aqsa. Kwa hivyo msafara wa mtume wa usiku ni msafara ulioanza Makka katika msikiti mtakatifu, nyumba ya kwanza iliyojengwa duniani kwa ajili ya ibada. Awwala baitin wudia linnas, nyumba ya kwanza ya kumwabudu Allah iliyojengwa duniani. Kwa hiyo msafara ulianza pale, msafara ukaendelea moja kwa moja mpaka Baitul Muqaddas, Jerusalem. Msafara huu uliofanyika katika msikiti mmoja ndiyo msafara unaoitwa Isra. Msafara huu haukukomelea hapo katika usiku mmoja. Msafara huu ulitoka tena Baitul Muqaddas moja kwa moja ukaelekea katika mbingu za juu, mwisho ukaishilia mbingu ya saba, mahala panapoitwa Sidratul Muntaha. Msafara huo ambao ni wa kimaajabu, hususan katika dunia ya wakati ule, miaka zaidi ya 1400 iliyopita. Na ndiyo maana Mtume aliporudi msafara huu akawaelezea masahaba wake kwamba usiku wa jana alisafiri kwenda Baitul Muqaddas. Wengine waliguna, wengine wakanuna, wengine wakamwambia kwamba si mkweli, na wakataka dalili ya kwamba kweli kama amefika. Baadhi ya riwaya zinatuambia Masjidul Muqaddas ilivutwa ikawekwa mbele ya hadra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akawa anaielezea Baitul Muqaddas. Watu wa Makka wakawa wanamuuliza ya kwamba hebu tueleze msikiti una madirisha mangapi? Bwana Mtume akawa anajibu, msikiti ulioko Jerusalem una milango kadhaa, una madirisha kadhaa, uko namna kadhaa, na misafara niliyokutana nayo njiani vile vile iko kadhaa. Nimekutana na msafara kadhaa, na msafara huu utarudi utafika hapa siku kadhaa. Kipindi hicho ilikuwa ni mambo ya maajabu mno. Lakini katika dunia ya leo msafara kama huo ni jambo jepesi. Misafara ya kusafiri kutoka bara mpaka kwenda bara jingine leo ni jambo la kawaida mno, bali kwa masaa machache. Msafara wa kutoka mahala kwenda mahala pengine kwenye ardhi leo ni jambo hakuna mtu anaweza kulipinga. Kipindi kile lilikuwa ni jambo zito. Huo ulikuwa ni msafara wa kwanza. Msafara wa pili wa uzito ni Arrihlatul Mirajiyya, ni msafara wa Miraj. Asra biabdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe katika aya zetu. Mtume alipofika Baitul Muqaddas, mengi yalitokea katika huu msafara, lakini zuri ambalo litanihusu katika kueleza eleza juu juu Israa na Miraj, na kama anavyogusia mwenye Tafsirul Qummi, ananakili hadithi kutoka kwa Maulaya Jaafar Sadiq Al-Musaddaq salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya kuelezea tukio hili, na nataka nijikite mimi katika hii aya haraka haraka Kwenye adhamatul Islam, nguvu ya Uislamu, nguvu ya Uislamu. Moja katika darasa ambazo ni is very important, ni muhimu mno, ni darasa ya nguvu iliyoko katika hii aya. Tunazungumzia zaidi ya miaka 1400 iliyopita, bwana mmoja Mquraish Muhashimi, mtoto wa Abdillah, alisafiri kwa masaa kutoka mahala kwenda, kutoka bara kwenda bara jingine, kutoka mahala kwenda mahala pengine. Ni adhama, ni nguvu kubwa za Uislamu. Sikuambii msafara wa pili, msafara wa uruj. Na hili neno uruj, la ilaha illa Allah, ni darsa hii aya katika kile kipengele. Hili neno subhana linahitajia darasa lielezwe. Kwa nini Mwenyezi Mungu aya ya Israa na Miraj imeanza kwa neno subhana? Nini maana ya subhana? Kiswahili kizuri sanifu, subhana, kutakasika na mawi ni kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma salli. Kiswahili ambacho hakitoshelezi kilichoitwa sanifu kikaandaliwa kamusi, kutakasika na upungufu, la, haitoshi upungufu. Neno mawi ni pana zaidi kuliko upungufu. Mawi linakusanya mapungufu ya kiuwanadamu, mapungufu ya kiumalaika, mapungufu ya viumbe wote walioumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mawi ni kutakasika na aina zote za upungufu. Kwa hiyo kwa nini ianze na subhana? Alafu kwa nini Mungu aseme asra? Nini maana ya Isra? Je, hali li Isra maana yake huwa sairu lailan? Ni kwa sababu msafara ulikuwa usiku, ndiyo Mungu akasema subhanalladhi asra. Kutakasika na mawi ni kwa yule ambaye alimpeleka mja wake usiku. Maana yake ni al-azama walquwa waljabarut walulu warif'a. Alafu kwa nini Mungu aseme ala abdihi? Kwa nini asiseme ala rasulihi? Nini fakhari ya mtu kuitwa Abdullah? Abdi ati'ni takun mathali. Katika riwaya, katika hadithu al-Quds, Mungu anamwambia mja wake, mja wangu nitii, utakuwa ni kama nguvu zako ni kama nguvu zangu. Mja wangu nitii, nitakupa nguvu kama nguvu zangu. La ilaha illa Allah. Wewe unapomtii Mungu katika marhala fulani, Mungu anakupa nguvu kama nguvu zake. Usikivu wako ni usikivu wa kimungu, uoni wako ni uoni wa kimungu, harakati zako ni harakati za kimungu. Na ndiyo Maula almuttaqin wa qaidul ghurri almuhajjalin, imamu almashariq walmagharib, asadullahi alghalib, sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alipokwenda akaukamata mlango wa Khaybar, ambao mlango ule unaweza kunyanyuliwa na watu zaidi ya 40, akautoa yeye peke yake. Alipoulizwa, Ali, nguvu hizo umezipata wapi? Alisemaje? Alisema tilka quwwatun rabbaniya.
Salawat.
Allahumma salli. Zile ni nguvu za kiungu, ni nguvu za kimungu. Kwa nini Ali alifikia pale? Kwa sababu alikuwa Ali ni Abdullah, abdi ati'ni takun mathali. Na ndiyo maana maurafa, watu wacha Mungu, akina al-Imamu al-Khomeini, akina al-Imamu al-Khamenei, akina Ayatullahi Bahjati, akina As-Sayyid al-Khoi, akina Said Muhsin al-Hakimi, akina Ayatullah al-Borojodi, akina Ayatullah Lankarani wamefanya mambo ya maajabu. Kwa nini? Kwa sababu abdi ati'ni takun mathali, kwa sababu walikuwa ni waja wa Mungu, ni watu wa Mungu, wakafanya maajabu haya. Kwa hivyo hii aya ni maajabu matupu. Sasa ninachokitaka ni kuonyesha nguvu za Uislamu na nguvu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimamu Sadiq ananakili kwamba anasema Sheikh al-Qummi, tafsiru al-Qummi, Alimamu Sadiq anasema hivi: wakati mtume alipofika Baitul Muqaddas akakusanyiwa mitume Mwenyezi Mungu aliyowakusanya, akiwemo Musa, akiwemo Isa, akiwemo Ibrahim na wengine. Jibrili akaadhini. Muhammad anasema nilikuwa sina shaka kwamba Jibrili atatangulia mbele atuswalishe sisi sote. Jibrili akakimu swala, hakumtanguliza Ibrahim wala hakumtanguliza Musa wala hakumtanguliza Nuh wala hakumtanguliza yoyote katika mitume mikubwa. Alimkamata Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipomkamata akamtanguliza mbele. Kwa hivyo mtume akawa ni imam, mtume akawa ni kiongozi, mtume akawaswalisha mitume wote waliokusanywa siku ile ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mtume alipofariki, baadhi ya waliohudhuria janaeza la mtume wakamwambia Ali, taqaddam, Ali tangulia mbele ili uweze kuswali jamaa na sisi. Ali aliwaambiaje? Aliwaambia Muhammad yeye alikuwa ndiyo imamul jamia, yeye alikuwa ndiyo imamu wa watu wote. Hakuna mtu anaweza kutangulia mbele ya mtume akawa ni imamu. Kwa hivyo swala ya mtume ya janaeza haikuswaliwa jamaa, iliswaliwa furada. Ikabidi kila gurupu linakuja, watu wanaokuja wanamswalia mtume, wanaondoka zao. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni imamul jamia, ni imamu wa watu wote. Hii ni sharaf na ukubwa na adhama ya mtume na Uislamu, kwamba kumbe hii dini yenu ya Uislamu, nyinyi Waislamu, siku ya Israa na Miraji tunayokumbuka, mtume wenu Muhammad ibn Abdullah alimtangulia Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Hamna sababu, hakuna sababu ya Waislamu kuwa nyuma wafuasi wa Musa wakawa mbele. Hakuna sababu, kwa sababu mtume wenu alimtangulia Musa, akawa Musa ni maamuma, na nyinyi kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Katika section ya pili, alipofika moja katika uwingu akamkuta Musa. Musa katika vitu alivyotamani ni awe ni mtu wa kawaida katika ummati Muhammad. Musa anatamani kwamba awe ni mtu wa kawaida katika umma huu. Kule alikuwa maamuma wa Muhammad bin Abdullah. Hii ni dalili kwamba Waislamu hakuna sababu ya kuwa nyuma katika section zote kuliko wafuasi wa Musa, katika upande wa education, katika upande wa knowledge, katika upande wa tiba, katika upande wa elimu, katika upande wa science, katika upande wa teknolojia. Hakuna sababu ya nyinyi kuwa nyuma. Pale Muhammad bin Abdullah alimswalisha Isa Alayhi wa ala nabiyina wa aimatina afdalu salati wassalam. Wa ubri'u la akmaha wala abrasa wa uhyi almauta biidhnillah. Isa alikuwa anaponya vipofu, anawaponya wenye ngalamba na anawahuisha waliokufa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Lakini Muhammad aliposafiri katika siku ya Israa na Miraj, akaenda Baytul Muqaddas, huyu Isa aliyekuwa anachukua mkono akauweka kwa kipofu, kipofu akaona pale pale ameswalishwa ni Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ameswalishwa. Waislamu mnataka mpewe darasa katika siku ya Israa na Miraj kwamba wai limadha, kwa nini mko nyuma mnapitwa na watu wanaoitwa wafuasi wa Isa wakati mtume wenu alimtangulia Isa? Katika siku ya Israa na Miraj, Waislamu tunayo haki ya kurudi katika hisabu zetu. Tuna university ngapi katika nchi ya Tanzania? Aliyun anasema chukua hikma hata kutoka kwenye midomo ya wenda wazimu. Alhikmatu dhalatul mu'min, hikma ni kitu kilichompotea mu'min, popote atakapoikuta aichukue. Hivi hamuoni kwamba wafuasi wa Isa hapa Tanzania wamesonga mbele kwa sababu ya elimu? Leo ukihisabu university walizokuwa nazo wafuasi wa Isa, huwezi ukalinganisha na wafuasi wa Mtume Muhammad, ambapo Isa aliswalishwa siku ile kama maamuma. Kwa nini movement yetu, haraka yetu isiwe ni katika kuwekeza katika session ya elimu? Katika siku ya Israa na Miraj, Waislamu lazima tujue kwamba Isa alayhi salam aliswalishwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Waislamu wasomi wa dini wasisikie aibu kukaa na wasomi wa sekula katika kuendesha na kupanga mipango ya Uislamu, kama ambapo wasomi wa sekula waone kwamba misikiti ni mahala pao. Sekula haina maana ukashakuwa ni Profesa Muhammad wewe, haina maana huswali tena swala tano, haina maana si mmoja katika kamati za msikiti. Isiwe Waislamu nguvu zetu ni nguvu za maandamano. Isiwe Waislamu, sisemi maandamano hayafai, la, andamaneni kila siku, andamaneni, lakini mtakapoandamana muweke mbele, je, maandamano yatatubadilisha? Si tunakubali makongamano, lakini je, makongamano ni solution, ni hal, ni dawa ya kuondoa matatizo ya Waislamu? Je, tutakapozunguka Tanzania nzima, taban sipingi kuzunguka Tanzania nzima, kuwaeleza Waislamu mfumo Kristo, muhimu ni goal, hadaf, malengo. Malengo na lipi la kulitanguliza? Je, ni kutanguliza kuwaambia watu kwamba Tanzania ni mfumo Kristo? Mimi rai yangu nasema kama tungewaiga wale ambao si Waislamu, tukaona kwamba lengo la kwanza Ni kila mkoa wa Tanzania kuwa na kitu kinaitwa University ya Waislamu wa Tanzania, kila mkoa. Haitaki swala watu hiyo. Kila kata kuwepo na sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 ya Waislamu. Kata, tarafa, wilaya, mkoa, university. Isa ameswalishwa pale Baitul Muqaddas na Mtume Muhammad, kuonyesha nguvu za Mtume na adhama ya Mtume. Msafara wa Mtume haukuishilia hapo, msafara ukapanda Arrihlatul Mirajia. Mtume akaletewa ngazi ya nur, ngazi hiyo akaipanda mpaka akafika katika sayari za juu. Sitaki kueleza neno uruj, neno araja. Neno araja kwa lugha ya Kiarabu haraka haraka ni msafara usiokuwa mustaqim. Umeona virozo hivyo eh? Wakati mwingine ninasafiri katika straight way, moja kwa moja natoka hapa na kwenda kule. Wakati mwingine la, msafara wangu lazima uende alafu upinde, lazima upinde alafu uende hivi. Hii ndiyo uruj. Ajabu ya Quran. Kwa nini imetumia neno uruj? Kwa nini lisitumike neno dhihab, kwenda? Ni kwa sababu wataalamu wamethibitisha leo, msafara unaokwenda wewe katika sayari za juu sio msafara wa istikama. Lazima msafara huo uwe na upindaji pindaji ili uweze kufika katika sayari za juu. Waislamu, kama chuo cha utafiti NASA na kama vyuo vya utafiti vilivyoko sehemu zote duniani vinajifaharisha ya kwamba wametuma Apollo, ya kwamba wametuma watu wakaenda katika sayari za juu, nyinyi Waislamu, mtume wenu amekwenda katika sayari za juu kipindi ambacho wazungu hawajui alifu inaandikwa vipi, kipindi ambacho wazungu la yaarifuna alqiraata wala alkitaba, hawajui kuandika, hawajui chochote. Tayari Waislamu mmeshafika katika sayari za juu. Waislamu mna nguvu, dini yenu ni dini ya nguvu. Kwa nini muwe dhaifu? Aliyetakikana leo awe ana satellite zaidi ya 100 katika sayari za juu ni nyinyi Waislamu, kwa sababu nyinyi ndiyo mmeanza ghazwul fadha, nyinyi ndio mmeanza harakati za kwenda katika sayari za mbali, na ni msafara wa Israa na Miraj. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Kama ni upande wa science na teknolojia, ilibidi nyinyi muongoze. Lakini labda swali la kujiuliza na kumalizia mazungumzo yetu kwamba Uislamu una nguvu na nyinyi Waislamu mna nguvu, lakini kwa nini ni dhaifu? Wallahu a'lam. Huenda kitu kimoja kidogo tu ndiyo kimesababisha udhaifu wenu. Huenda kitu kinachoitwa uhuru nyinyi Waislamu hamna. Hamna uhuru wa kufikiria, hamna uhuru wa kusoma, hamna uhuru wa kuangalia. Mnachosoma ni kile mnachotakiwa msome, mnachosikiliza ni kile mnachotakiwa kusikiliza, mnachoangalia ni kile mnachotakiwa muangalie, bali mnachokivaa ni kile mnachotakiwa mvae.
محمد وآل محمد الصلوات.
Hii Hivi wewe utaamini kwamba Wamarekani wanaoishi Marekani, sisi tunaambiwa tuko nchi ya ulimwengu wa tatu, wametupa jina hilo, wakatusikilizisha hivyo na tukakubali kwamba tuko kwenye ulimwengu wa tatu. Lakini hivi unaamini pale Marekani watu walioendelea, hivi unajua kwamba Wamarekani wanausikiliza Uislamu unaotakiwa ni serikali ya Marekani waujue wa Marekani? Hebu wewe jiulize, kwa nini katika ulimwengu wa uhuru, katika ulimwengu wa demokrasia ya mawasiliano na habari, vyombo vya habari ambavyo viko dhidi ya mtazamo wa nchi za magharibi na Marekani vimepigwa marufuku na kuzuiliwa katika nchi hizi zinazoleta demokrasi katika ulimwengu wa tatu? Kwa nini? Kwa hiyo kumbe hata ndani ya Marekani, wa Marekani hawasikii kile wanachokitaka wao, wanasikilizishwa wanachokitaka watu wengine. Billahi alaikum, kama wa Marekani, Waingereza hawasikilizi isipokuwa wanachotakiwa kusikiliza, fama baluka bisukani alalami thalith alladhina la hawla lahum wala quwwata lahum. Kama hao walioendelea hawako huru kusikiliza wanachokitaka, wanasikilizishwa kinachotakiwa ni Pentagon. Je, Watanzania kweli, Waislamu wa Tanzania watakuwa na uhuru wa kusikiliza kile cha kisawasawa? La, inabidi tusikilizishwe kile kile anachokitaka FBI, kile kile anachokitaka CIA, kile kile anachokitaka Mossad. Na kusoma ndio hivyo hivyo. Hatusomi kwa uhuru. Sisi ni nakal, tunahamisha. Sisi ni watu tunaosoma fikira tukaweka kichwani. Katika listi ya Watanzania ya dunia kuna wavumbuzi wangapi wazao wa Tanzania? Sijui kama wanazidi idadi ya vidole, na pia hatuwajui. Na tajruba imethibitisha kwamba Waislamu wanapokuwa huru dakika chache, muda mfupi, wanaleta mabadiliko katika section zote duniani. Tumemuona Al-Imam Ar-Rahil, Al-Imam Al-Khomeini Al-Azim, qaddasallahu asrarahu zakiya, kilemba hiki cheusi kilichonyanyuka kikaziambia nchi za magharibi, no, hapana, sisi tuko huru. Nchi za Afrika zina uhuru unaitwa uhuru wa bendera. Alhamdulillah, jayid, hili neno zuri sana, uhuru wa bendera. Unajua maana ya bendera? Uhuru wa bendera, uhuru wa bendera maana yake ile bendera ya Uingereza siku tunapata uhuru ilishushwa ile, alafu ikafanywaje? Ikapandishwa bendera ya taifa, alafu tukaimba nyimbo ya taifa. Ule unaitwa uhuru wa bendera. Ndio uhuru tuliokuwa nao hapa Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zote za Afrika. Uhuru wa bendera, uhuru wa bendera. Taban sisi mashekhe haturuhusi kuzungumza siasa, kwa hivyo hatutazungumza siasa, lakini takana mwanasiasa ashereheshe nini maana ya uhuru wa bendera. Al-Imamu Al-Khomeini alipoona Marekani, angalia wizi, watu walivyokuwa waizi hawa katika nchi ya Irani wakati wa Shaha. Nchi ya Irani na Uingereza ndio zilizokuwa zinachimba mafuta. Makubaliano yao, unapoingia usiku, yani kuanzia ule usiku, huo ni muda wa mafuta ya Irani kupelekwa Marekani na Uingereza usiku kucha.
Hiyo ndio makubaliano ya Shaha. Shaha ambaye ana kasri, kuitembelea kwa siku moja huwezi kuimaliza. Nyumba ya Shaha huwezi ukaitembelea kwa siku moja. Kinyumba cha Khomeini al-Azim ni kabanda, ukifika utalia machozi na kufa. Walipomtaka ende akakaa, wakilipomchukulia Imam Khomeini aliporudi, wakamchukulia nyumba nzuri katikati ya Teherani. Akasema hapa haraka mnitafutie nyumba ya kuondoka. Akatafutiwa mitaa gani? Akatafutiwa Ahyaul Fuqara, ile mitaa ya mafakiri. Hapa Tanzania tuseme Dar es Salaam mtaa gani wa mafakiri? Wapi? Kigogo, mitaa ya kitajiri. Kuna kuneta Tandale. Tandale huko mtaa mmoja kule ndani ndani. Kule ndiko alikochagua al-Imamu al-Khomeini. Mtu wa Mungu huyu, rajulun rabbani. Al-Imamu al-Khomeini akasema no, tunataka tuwe huru. Akawa anafikiria kama Uislamu unavyosema. Angalia nguvu ya Uislamu hapa eh? Akawa anasoma Khomeini kama mtume alivyokuwa anasoma, alivyofundisha. Akawa anafikiria, anafocus kama alivyokuwa mtume. Leo miaka haizidi 30, serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran imetangulia katika kila section. Elimu imesonga mbele, sayansi na teknolojia, dunia nzima inashangaa. Al-Imamu Al-Khamenei a'azzahu Allah wa qawwa anasemaje? Anasema tunamshukuru Mungu kuwekewa vikwazo vya uchumi ni United Nation, kwa sababu leo alhamdulillah Irani hatumuhitaji yoyote. Huo auitwi uhuru wa bendera. Kwa hivyo Uislamu una nguvu za ajabu. Al-Imamu Al-Khomeini akaibadilisha Irani leo hii inayosonga mbele katika kila section, utashangaa. Kama ni demokrasi wa Marekani wende wakaisome Iran, demokrasi ya Uislamu. Yani katika dunia amepindua nchi, and after 10 days anasema watu wapige kura. Je, mnataka mfumo gani wa kuendesha? Naomba nchi moja mnitajie. Kila anayepindua nchi akiingia anataka kuwakandamiza wananchi zaidi na atawale zaidi, na desturi, dustur, katiba lazima aibadilishe. Ndivyo watawala wetu walivyo, Sheikh. Al-Imam Al-Khomeini Al-Azim alipoingia ndani ya nchi amekamata siku 10 tu tayari tupige kura. Mnataka mfumo gani wananchi? Wananchi wote wakasema Jumhuria Islamia. Kwa hivyo Waislamu, uhuru wa fikra, uhuru wa mtazamo, uhuru wa ibada. Hata ibada hamko huru, hata katika ibada zenu hamko huru Waislamu. Billahi alaikum, nani aliwaambieni kwamba hija lazima uhudhurie watu milioni 2, milioni 3? Nani amewaambia? Waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum. Ibrahim anaambiwa atangaze hija, watu wote watakwenda kwenye hija hata kwa kusota. Leo nani amekupa kibali wewe kwamba wanaoruhusiwa kuhija ni watu milioni 2, 2.5, alafu watu milioni 2.5 huwezi kuwashughulikia? Watu milioni 2.5 unawanyanyasa. Wako watu wamekwenda hija hapo, wameona kila unachokifanya shirki. Wamesomeshwa neno shirki ni Wamarekani, wao wanajua shirki. Ukilala shirki, ukinyanyuka shirki. Nimepata bahati ya kupanda Jabalu Hira, nikawapata wako chini pale, ndevu kubwa za kufika mpaka chini, wamekata kanzu mpaka juu karibu na magoti, wamevaa na vizibao wakati wa joto. Sasa mimi nina ndevu kidogo, napanda kule, nimeingiwa na hamasa na kwenda mahali iliposhuka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wananipa mawaidha kwamba ni shirki.
Sasa hebu Waislamu kupanda kuona mahala ambapo mtume imemshukia Ikra na shirki wapi na wapi? Waislamu, siku ya Israa na Miraj ni siku ya kukumbuka adhama na nguvu, na kwamba Uislamu una nguvu, unaweza kufanya mambo ya ajabu na Waislamu wakaiga iwapo watakuwa na kigezo cha uhuru wa kufikiria, wa kupanga, wa kufokasi mambo yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma inna nas'aluka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma ma 'arraftana min al-haqqi fahammilna wa ma qasurna anhu faballighna. Allahumma almum bihi sha'athana wa sha'ab bihi sad'ana wartuq bihi fatqana wa kaththir bihi qillatana برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد.